Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Leo ni tarehe 14 Jumamosi ya mwezi wa tatu mwaka 2020 pale Mlimani City Hall. Yes, Harmonize anatengeneza historia. Anakuwa ni msanii ambaye anazindua album, ana launch album yake mpya, na of course ni album yake ya kwanza, na tunajua impact ya album kwa msanii yoyote yule duniani. Popote pale ambapo msanii anakwenda, kitu cha kwanza ambacho ataulizwa katika interview ama popote pale ni idadi ya albums ambazo yuko nazo, wala sio idadi ya singles pengine, ama sio idadi ya vitu vingine, ni albums. Kwa hiyo Harmonize ameanza kufanya utaratibu huo kwa sababu ameshatembea sana, ameshapata exposure sana, kwa hiyo anajua umuhimu wa album. Ndio maana leo pale Mlimani City Harmonize anazindua album yake ya kwanza inaitwa Afro East. Yes, ni album ambayo ina nyimbo kibao ndani na kuna featuring kibao ndani. Washikaji zake wengi sana kutoka Nigeria, kutoka Ghana wako kwenye album hii. Na Harmonize ametumia wiki nzima hii kupromote uzinduzi wa album hii, na amekuwa akituonyesha kila step ya kila ambacho kinaendelea pale Mlimani City, si ndio? Weekend ya wiki iliyopita kulikuwa kuna show kubwa sana pale. Ilikuwa ni show ya Co-Features ya Ntoa Olomide, na wiki hii kuna uzinduzi wa album ya Harmonize inaitwa Afro East. Album hii imekuwa sponsored na watu wengi sana, lakini media partners ni TVE pamoja na EFM. Kwa hiyo itakuwa live kupitia DSTV, kupitia chaneli ya TVE. Kwa hiyo kama pengine unahitaji kuona kitu gani hasa ambacho Harmonize atakifanya pale Mlimani City, hakikisha unakuwa uko karibu na TVE kwa ajili ya kutazama kila kitu. Japo pia Harmonize ametuahidi kwamba itakuwa live kupitia YouTube channel yake ambayo anatumia Harmonize. Sasa wiki hii pia Harmonize amekuwa akitangaza sana kupitia Instagram account yake watu ambao wamealikwa. Hii sio show ya kulipia kiingilio, ni show ya kualikwa, ni invitation event. Kwa hiyo Harmonize amealika watu wengi sana, mastaa wengi sana, wengi sana tumeona, kuanzia kwenye Bongo Flava, karibu wasanii wote wa Bongo Flava wakubwa wamealikwa humu ndani, lakini pia kwenye Bongo Movie tumeshuhudia wasanii wengi sana, wanasiasa tumeshuhudia wengi sana wakialikwa, wafanya biashara mbalimbali, wakurugenzi wa makampuni makubwa, ma CEO pamoja na watu wengine kadha wa kadha. Lakini mpaka jioni hii kinachoshangaza, hatujaona Harmonize akiposti mwaliko wowote wa msanii yoyote ama memba yoyote kutoka WCB Wasafi, lebo ambayo imemtambulisha, lebo ambayo imemkuza na kumfanya awe na ukubwa ambao yuko nao hii leo. Diamond Platnumz ni mtu ambaye kamtoa Harmonize kutoka sehemu ambayo haijulikani mpaka leo yupo tunamfahamu, akamleta akamuingiza katika mainstream. Kwa amefanya kazi kubwa sana. Na Diamond Platnumz kama CEO wa Wasafi, of course, labda pengine tulitarajia kuona Harmonize akimwalika yeye, hata managers wake pia, labda pengine Babu Tale, Salamu ama Mkubwa Fela ama tu members wengine kadha wa kadha wa Wasafi, labda pengine hata wasanii kama kina Lavalava au kama kina Rayvanny pamoja na watu wote tu ambao labda kwa namna moja ama nyingine wanajihusisha ama wanahusiana na Wasafi. Lakini mpaka jioni hii, mpaka saa 12 hii, saa 1 ambapo inasemekana event hii inakaribia kuanza pale Mlimani City, hatujaona mwaliko wowote kwa kwenda kwa WCB. Sasa hii inatoa tafsiri gani? Hii inatoa tafsiri nyingi. Inatoa tafsiri ya mahusiano mabovu ambayo yapo katikati ya Harmonize ama Konde Gang kiujumla pamoja na WCB Wasafi. Interview ya mwisho ya Rayvanny ambayo aliifanya na Dizzim Online alizungumza vitu vingi sana kuhusiana na kilichotokea na ambacho kinaendelea kutokea mpaka sasa hivi, na ni interview ambayo watu wengi sana walitafsiri kama hali tete ya kimahusiano kati ya WCB Wasafi pamoja na Harmonize. Na hiki ambacho kinatokea leo kinadhihirisha ama kinaonyesha wazi kabisa kile ambacho alikizungumza Rayvanny katika interview ile na Dizzim Online. Binafsi ukiniuliza mtazamaji, sijajua kwa nini Harmonize ameamua kufanya hivi, na sijajua Wasafi wao wenyewe binafsi wanajisikiaje ama wanafilaje kuhusiana na hiki ambacho kinatokea leo, kwa sababu ni tukio kubwa, ni ndoto ya kila msanii kuwa na album, na kwa kuwa WCB ama Wasafi ndio walezi na ndio ambao wamemkuza Harmonize, wamemgroom mpaka amekuwa hivi leo, labda pengine ingekuwa ni kitu kizuri sana kutokea katika uzinduzi wa albamu yake hii ya kwanza, though hayuko nao leo. Sawa, sasa sijajua kama Harmonize yuko sahihi ama labda pengine Harmonize amegundua kabisa kwamba hawezi kufanya chochote, labda pengine akiwaalika labda wanaweza wasitokee kwenye hiyo event ama labda pengine vyovyote, sijajua na sina hakika kwa hilo, kwa hiyo siwezi kulizungumzia sana hapa. Lakini kikubwa ambacho nataka uondoke nacho mtazamaji wangu katika story hii ya Harmonize pamoja na WCB Wasafi ni kwamba hii imeprove ama imedhihirisha kwamba hali bado ni tete ya kimahusiano kati ya Harmonize ama Konde Gang kiujumla wake pamoja na WCB Wasafi kiujumla wake pia. Sijajua wewe mtazamaji una mtazamo gani kuhusiana na story hii? Acha comment yako ama acha mtazamo wako hapo chini kwenye sehemu ya comment. Kama kuna swali uliza, mimi nitalijibu. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Hakikisha una subscribe na kubonyeza alama kengele kwa sababu ni muhimu sana. Hiyo ni bell notification, itakufanya upate kiashiria katika simu yako ama kwenye laptop yako kukuambia kwamba tayari tumeshapandisha story nyingine hapa kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Lakini pia make sure una like pamoja na kushare story hii na ndugu jamaa na marafiki.